Sema ardhi ina kinywa. Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 10. Ardhi ina kinywa cha kumeza vitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 inasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi iliyofumbua kinywa chake. Pokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na makao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekulia kubwa, haichukuliki. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kaini akamua ndugu yake, akamdanganya, twende uwandani tukacheze. Ndugu yake akamfuata, akafika kwa ajili tu ya wivu akamua ndugu yake. Wakati amuua ndugu yake, ardhi ikafungua kinywa ikameza ile damu. Maana ardhi inapenda kinywaji.
Ndio.
Ardhi imekunywa damu ile. Mungu anambia Kaini, uko wapi? Mbona damu ya ndugu yako inanililia toka ardhini? Kuna mambo tunafanya miaka mingi iliyopita, ardhi inalia.
Ndio.
Kuna watu wanatoa mimba, wanazika watoto chooni, wanazika watoto kwenye majalala, wanawatupa,
Ndio.
alafu anaolewa hana mtoto. Kuna mahali ardhi, damu ya yule uliyemtupa inalia. Bwana asifiwe.
Ndio. Yes, amina.
Na Kaini, Mungu anamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Kwani mimi ni mlinzi wake? Nakumbuka miaka ya nyuma kuna binti wa kazi alikuwa anaishi mahali fulani. Yule binti bosi wake na jirani yake wakagombana, wakawa hawapatani. Na nyumba za wakati ule hazina fence. Yule mwingine ana mtoto mdogo, yule mwingine wenzake wakiingiza wote na kubwa. Mtoto wa nyumba jirani akatoka nje anatambaa. Anafika mbele, kuna shimo ambalo lilikuwa limechimbwa la choo lakini halikufunikwa, wameweka tu mabati mabovu. Mtoto akatambaa, akaingia, akafika kwenye ile bati, alivyoweka mikono yake hivi, bati krrr, chini. Mtoto akadumbukia kwenye shimo. Binti wa kazi aliyemuona akakimbia ndani, akafunga mlango.
Ndio.
Wala amekuja jioni, jamani, hatuoni mtoto. Mtoto yuko wapi jamani? Hatumuoni mtoto. Mtoto yuko wapi jamani? Wanahangaika. Wale wamekaa kimya. Wakalia, wakalia, wakalia. Ikaishia hapo. Binti kaacha kazi pale. Binti amekuwa msichana mkubwa, akaolewa. Sema ehe.
Ehe.
Alipoolewa akakawia kupata mtoto.
Ndio.
Bahati nzuri akampokea Yesu, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Yes.
Wakati wanaomba na mchungaji wake, mtoto hapatikani. Mchungaji akasema tufunge na kuomba. Jamani, maombi ya kufunga yana majibu ya maswali magumu.
Yes.
Walipofunga, mchungaji akaletewa picha ya shimo la choo, juu lina bati, mtoto anadumbukia kwenye shimo. Akasema, kitu gani hiki nakiona? Binti yangu njoo, nimeona kitu hiki. Akasema, ni kweli, miaka ya nyuma nilifanya kazi kwa mtu, lakini kulikuwa kuna ugomvi wa familia hizi mbili. Nilivyoona mtoto anadumbukia kwenye shimo, nilikimbia na sikusema. Unaona ardhi zilivyo? Ardhi ikiandikiwa kitu, lazima aje mtu mwingine atengue, aandike mambo mengine mema.
Ndio mama. Yes.
Ndipo akaombewa, neema ya Mungu ikamsaidia. Je, asingekuwa ule mchungaji ana ufunuo huo, ingekuwaje kwa maisha yake?
Ndio.
Angeishi hivyo tu. Kuna vifungo vingine tuko navyo kwa maisha yetu, tunafunga, tunaomba, tunatoa sadaka, bado vimetung'ang'ania. Kwa nini? Kuna mahali ardhi inasema kinyume na maisha yetu.
Yes.